Yes, mambo ni aje mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. Ni muda mwingine tena ambao sisi kama Goja Media ama sisi kama familia ya Goja Media tunakuletea zile taarifa ambazo wewe unapenda kuzisikia kwenye masikio yako, ama zile taarifa ambazo zimeclick ama zimepick up kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha baadhi ya wachezaji ambao wanaendelea kujiunga na vilabu vyetu vya Simba pamoja na Young Africa. Na leo tuna taarifa bab kubwa ama moja ya taarifa ambayo wewe unatamani kuisikia kwenye masikio yako. Kabla hatuja kufahamisha nini kimeendelea ama nini kinaendelea, naomba kwanza nikukumbushe tu ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu zote. Make sure una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Yes, moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ama imetufikia hivi punde ni kwamba aliyekuwa mchezaji wa Al Hilal Omdurman, yes, hapa namzungumzia si mwingine, namzungumzia Jean Claude Girumugisha. Yes, hili jina nafikiri sio jina geni kwako, lakini sio jina geni kwa wapenda soka na mashabiki wote wa Simba pamoja na Young Africans. Hili jina ni jina ambalo limekuwa likitajwa sana kila kona, kila sehemu ukienda unasikia Girumugisha, Girumugisha. Sasa moja ya taarifa kubwa ama bab kubwa ni kwamba Jean Girumugisha tayari amejiunga na Simba Sports Club. Ngoja nipumue kwanza. Najua kuna baadhi ya watu hapo hawataamini ninachowaambia ama hawawezi kukubali, kwa maana watu wengi waliamini kwamba Jean Girumugisha atajiunga na Young Africans, lakini taarifa ambayo imetufikia ni kwamba tayari amesaini Msimbazi, kama ilivyo kawaida ya vilabu hivi vya Kariakoo kuchukuliana wachezaji, ama ikishakuwa imetokea kwamba mchezaji anahusishwa kujiunga na klabu fulani na mchezaji mkali sana, basi huwa klabu nyingine inazunguka ama inapita kwa nyuma kwenda kumchukua mchezaji huyo. Na moja ya taarifa ambayo tumepata ni kwamba tayari Jean Claude Girumugisha tayari amesaini kandarasi pale Msimbazi. Hii ni taarifa ya kushangaza kidogo ama ya kushtusha kidogo. Hata mimi mwenyewe pia nimeshtuka kwa sababu sio rahisi, kwa sababu Jean Claude Girumugisha ni mchezaji professional, ni mchezaji wa viwango vya juu sana. Ni mchezaji ambaye nafikiri alistahili kwenda kucheza mbele. Ni mchezaji ambaye kwa ligi yetu bado ni mchezaji mkubwa sana. Nafikiri kila mtu tunajua uwezo wake. Tumemshuhudia kwenye mashindano mbalimbali akiwa na Al Hilal. Licha ya kwamba Al Hilal imekuwa ni timu ambayo imekuwa ikipitia changamoto nyingi, ikiwemo changamoto ya kukosa ligi kule nchini kwao. Wamekuwa wakizunguka kwenda kucheza ligi nchi nyingine, lakini hii haikumpa changamoto wala haikuwa sababu ya kumkatiza ama kumstopisha kuonesha kile alichokuwa nacho Girumugisha. Girumugisha amekuwa ni mchezaji mkubwa sana, amekuwa ni mchezaji ambaye akikutana na klabu ama akikutana na timu yako, make sure unajipanga. Waarabu walisimama, wakakaa, wakatambaa kwa Girumugisha. Anachenga huyo, sasa rasmi yupo Msimbazi. Oa, ni furaha iliyoje kwa wanasimba. Kama we ni mwanasimba, make sure unagonga like yako hapo, lakini pia usisahau kutokea comment yako kwamba unaonaje ujio wa Claude Jean Girumugisha. Najua wengi hamtaamini na hamtakubali taarifa hii, lakini tarehe 8 sio mbali, nawakumbusha tu tarehe 8 sio mbali, surprise inakuja. Kama mmefanikiwa kushuhudia mechi ya jana ya Al Hilal pamoja na alicheza na nani? Al Hilal, of course. Al Hilal alicheza jana na Claude Jean Girumugisha hakuwa sehemu ya kikosi ambacho kilicheza jana, wala hakuwa sehemu ya benchi la ufundi ambalo ama wachezaji ambao walikuwa benchi kwenye game ya jana. Kwa hiyo Claude ama Jean Claude Girumugisha hayupo sehemu ama sio sehemu ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman. Yes. Ni taarifa kubwa, ni taarifa njema kwa maana Simba Sports Club sasa inaenda kuwa sio timu tena ya kawaida, inaenda kuwa timu moto sana. Imagine huku unamuona Faisali katikati, alafu pembeni unamuona Girumugisha, alafu pembeni unamuona Elie Mpanzu, alafu huku kuna Libasse Gueye.
Itakuwa timu ya aina gani? Tuwekee komenti yako hapo kama wewe ni mwana Simba. Najua umefurahi sana kupata taarifa hizi, lakini pia najua hautaamini ama kuna watu hawataamini, kuna watu watapinga hapa. Lakini kama wewe unapinga ama unakubali, tuwekee komenti yako hapa. Nini maoni yako kwa taarifa hii ambayo umeipata? Lakini sisi kazi yetu ni kukuletea taarifa zenye ukweli na uhakika, kwa maana sisi kabla hatujakuletea taarifa zetu tunazichunguza kwanza na tunahakikisha 100% kwamba nini tunakupa, kwa maana hatutaki kukupoteza wewe mtazamaji wetu, lakini pia wewe mwanafamilia wa Goja Media. Taarifa kubwa ni hiyo kwamba Jean Girumugisha ni mwana Simba Sports Club. Simba walizunguka wakapindua meza juu juu wakamchukua. Mo Dewji amejipanga. Simba Sports Club hakika ni kwamba wamechoka kuwa wateja ama wamechoka kubebewa ubingwa. Wamekosa ubingwa mara 5 mfululizo, lakini raundi hii kwa huu usajili hapana. Naiona Simba Sports Club wakienda kutwaa ubingwa kabisa wa CAF Confederation Cup ama ile CAF Champions League. Yes, CAF Champions League. Kama huu usajili huu, naiona CAF Champions League mwakani ikija hapa Tanzania. Yes. Nini maoni yako? Usiache kutuwekea maoni yako kwamba unaonaje huu usajili wa Simba Sports Club, ama unaonaje, unautizamaje ujio wa Jean Girumugisha, lakini pia unauonaje ujio wa wachezaji wengine ambao wapo ndani ya Simba Sports Club ambao wamesajiliwa hivi karibuni, wakiwemo wazawa lakini pia na wageni ambao wametoka nje ya Tanzania. Yes, sisi kazi yetu ni kukupa taarifa ambazo wewe unataka kuzisikia kwenye masikio yako, na ili uweze kupata taarifa ambazo unatamani kuzisikia na taarifa za ukweli na uhakika, hakikisha una subscribe. Usisahau kusubscribe, lakini pia turn on all notification, ili sisi tukiweka taarifa hapa simu yako inakupa taarifa kwamba sisi tumeweka taarifa. Yes, usiondoke, tunakupenda.